Wa kamati ya biashara na viwanda katika Seneti. Na biashara ni moja ya sehemu ambazo zimewekwa pakubwa hususan katika kuimarisha biashara ndogo ndogo. Ipo katika ile ajenda ya BETA ya Rais William Ruto. Unadhani taifa tunafikia kile tunachokitaka kuwafikia kupitia kuimarisha biashara ndogo ndogo, hususan tukiangalia kama Kajiado, biashara zile za utengenezaji wa shanga na biashara nyinginezo?
Ndiyo kweli. Kwanza ningependa kusema ya kwamba asante kwa Rais William Ruto kwa sababu kuzingatia mambo ya biashara ndogo ndogo na kuipatia kiwango kubwa sana kwamba tuko na ministry, waziri sasa ambaye anahusiana na mambo ya MSMEs na cooperatives. Hiyo ni jambo kubwa sana katika serikali ya Kenya Kwanza. Nataka kusema kwamba hiyo ni kitu kubwa ambaye sasa hivi tunaangazia. Mimi nikiwa mwenyekiti ninaona kwamba kuna mipangilio makubwa katika mambo ya Hustler Fund, vitu kama hiyo. Tunaangalia sasa kwa undani kabisa ile biashara ya ndogo ndogo ya watu wadogo wadogo, na ningependa kusema kwamba hiyo ni njia nzuri sana katika serikali kuipatia misingi biashara ndogo ndogo, mambo ya pikipiki, mambo ya mambo boga, mambo ya watu ambao wanahusiana na mambo ya industry ndogo ndogo, jua kali, vitu kama hiyo. Tunaangazia vitu kama hiyo na tunaangazia kwa njia ambaye tunawaleta kwa pamoja katika cooperatives, katika SACCOs zao. Serikali sasa inaangazia na kuregister ili waweze kufaidika katika njia nyingi, ili hali ya kujaribu kuona kwamba biashara zao zimepata nafasi ya kufanya ama njia structures ya kufanya ile kazi nzuri ama kutengeneza ile environment ya kufanya kazi kwa njia ambayo inahusiana vizuri.
Soko huru la bara Afrika ni moja ambalo limepigiwa ngoma sana. Unadhani lipo huru kweli?
Ndio, iko huru, iko huru kwa sababu sasa hivi tunajaribu kuweka mikakati ya kuzungumzia yale policies ambayo tunaweza kuireduce ama kuiteremsha ili isiweze kuwa inafinya yule mwanabiashara wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, vitu kama hiyo. So yale mambo tunajaribu kuangalia kutoa katika mambo ya kuangalia sheria, policies, regulations. Hayo ndio mambo ambayo tunajaribu kuona kwamba ilikuwa imefinya, imebana sana mwanabiashara. Na hayo ndio mambo tunajaribu kuzungumzia kwamba ni njia ambaye wafanyi biashara lazima waone kwamba kuna tofauti hapo.
Na maanake nakumbuka wakati mmoja, wakati wa marehemu Magufuli, lakini ilikuwa haijapitishwa, kuna vifaranga vilikamatwa na manga na vikateketezwa. Na pia tumeona kwamba kumekuwa na hiyo mizozo kati ya mataifa haya jirani. Wakenya wanalalamika kwamba Wakenya wananunua maziwa mingi kutoka Uganda ama mayai yanatoka Uganda, sisi tunawauzia vifaranga. Vipi tulipanue hizi sera ziweze kujengwa vipi zaidi?
Unajua, haya ni maneno ambayo yanahusiana na ile uhusiano kati ya jumuiya.
Jumuiya?
Na ndio kweli saa ingine tunaweza kuwa tunapata shida katika taifa jirani kwa njia moja ama nyingine, lakini haisemi ya kwamba hiyo ndio njia ya kuweza ku disconnect ile uhusiano. Na mimi najua kwamba kuna mazungumzo mengi ambayo inahusiana na mataifa haya ya East Africa. Na kwa sasa hivi unapata kwamba kuna chakula, kuna bidhaa mengi ambayo yanakuja kutoka nchi ya Tanzania na zile zinatoka kutoka Kenya kwenda nchi za Tanzania. Hivyo hivyo katika upande wa Uganda, maziwa na hayo mengine mengi, mayai, vitu kama hiyo. Na ninajua kwamba hiyo ndio biashara. Na isipokuwa kwamba saa nyingine tunakutana na changamoto kidogo kidogo, lakini si hiyo ndio njia ambayo inaonekana kwamba ndio inaleta ile ugumu wa kufanya ile biashara. Lazima kutakuwa na changamoto kiasi katika biashara.
Hata kuna mahali ambapo hakuna changamoto. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba yale makubwa ni yale ambayo yanafanyika bila kuangazia. Unajua saa nyingine news ni ile mbaya, kitu kidogo ikifanyika ndio inakuwa inazingatiwa kwa kirefu, lakini yale mambo ambayo yanatembea sasa hivi katika ile soko huru ile yetu ya East Africa ni mengi na tunafaidikia.
Tuangazie swala la KRA. Kama umeuona ujumbe wa mwisho wa KRA hivi majuzi, ukitoka mataifa ya nje ukija utahitajika kuwa na kwamba zawadi zako zisizidi $500 ambao ni kama takriban 75,000. Hii inaenda kutatiza vipi uchumi wa Kenya, hususan Kenya kama kituo cha watu wengi kupita kuelekea mataifa mengine?
Huenda kuwa ndio itatatiza, huenda kuwa itatatiza biashara na nataka kufurahia kwamba hiyo ni jambo nyeti ambaye saa hizi inaangaziwa katika National Assembly na Senate, tunajaribu kuzungumzia, na pia rais anaikalia hiyo vizuri sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba inaweza kuchangia njia ambaye sasa inalete utofauti ya bidhaa ambayo inatoka katika nchi yetu ama yale ambayo inakuja katika nchi yetu, kwa sababu itahujumu ile biashara ambayo inaingia katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo nataka kusema kwamba hayo ni maneno ambayo tunaizungumzia na tunajaribu kuangalia njia mwafaka ya kuweza kurekebisha mambo kama hayo ili biashara yetu iweze kuzungumziwa, tupate biashara ambayo inaweza kuflow vizuri katika nchi yetu na tupate watu ambao wanaweza kuja kuwekeza katika nchi yetu bila kuwa na shida yoyote.
No.
Ndio.
Lakini mtu atawekeza kweli akifika Nairobi anaambiwa fungua bagi, mbona umebeba simu tatu, mbona umebeba kompyuta tatu, na labda si za kuuza.
Hiyo saa ingine ni mzuri kwa sababu najua hiyo kufungua si shida. Juzi mimi nilienda kutafuta visa katika embassy ya France juzi hapa tu Kenya. Ilibidi mimi mwenyewe kama senator ninaacha simu yangu naangaliwa kila mahali mpaka kila kitu. Na hiyo ni
Huo ni mwenendo wa kawaida, lakini mtu Mkenya ametoka taifa la nje anakuja Kenya, amebeba vizawadi, anataka kuwapa watu wake, kisha anaambiwa atoe ushuru kwa vitu kama vile.
Hiyo ni maneno ambayo lazima tuiangalie, lakini kama serikali ndio hatuwezi kusema kwamba hayo si changamoto ambayo inasumbua. Lakini ukweli ni kwamba KRA pia lazima iangalie kwamba inatakikana ku encourage tourist na wale wawekezaji ambao wanayokuja Kenya, si lazima katika njia ya kuharass na kuhujumu sasa watu ambao wanakuja Kenya. So nafikiri hiyo ndio mambo ambayo inatakikana kuangaliwa, lakini ukweli ni kwamba kuangaliwa si mbaya, bora hawataweza kucharge yale mambo ambayo unaweza kuwa umekuja nayo kwa ya watoto wako, vitu kama hiyo. Wafanyikazi na Wakenya wapewe nafasi hiyo, waweze kuwa na ile freedom ya kuja katika nchi yao, maana wanawekeza mengi kuliko yale ambayo wanakuja nayo katika mifuko yao.
Naam. Hali iko vipi hususan mzozo wa binadamu na wanyama pori katika kaunti ya Kajiado?
Ndio tuko na changamoto mengi katika ile hali ya human wildlife conflict. Kwa sababu ya mambo mengi, nchi imekuwa kidogo, watu wamekuwa wengi, yale mahali ambayo ilikuwa inaficha wanyama wa pori sasa binadamu wameenda kuingia kwa sababu ni mashamba yao. So kutakuwa na conflict mingi sana. Lakini nataka kusema kwamba asante kwa Rais wa William Ruto, haswa kwa upande wa Kajiado. Juzi tuliweza kupewa nafasi ya kumanage ile Amboseli National Park.
Amboseli.
Na sababu ya hiyo ni ili tuweze kuchukua responsibility. Unajua ndugu yangu, wanyama 70% ya wanyama wa pori wanaishi katika mashamba ya watu.
Wanaishi nje, hawako mbugani.
Wanaishi nje, hawako katika ile mbugani.
Hawako mbugani.
Na pale awali kidogo hatukuwa tunaona uzuri na umuhimu wa hii hali ya kuwa na mbuga ya wanyama.
Kwa sababu unakuta kwamba pesa hiyo yote na operations, na hata wewe mwenyewe kama mkazi wa hapo na neighbor wa hiyo mbuga ya wanyama huwezi hata kucross kwenda ile eneo nyingine, sababu ni mahali iko reserved, ni mahali ambaye huwezi kukaribia, ni serikali imechukua hiyo kama ni yao, kitu kama hiyo. So kwa wakati huu tunaona kwamba rais ameweza kukumbuka jamii ya Wamasai haswa wa Kajiado, kusema kwamba sasa Amboseli iko mikononi mwenu, na nashukuru sana. Sasa ile iliyoko ni kwamba watu hawa ambao wanakaa katika sehemu hiyo tumeweza kuwa rais sasa kuwalete karibu, kuwaonyesha kwamba hii ni umuhimu, kuna umuhimu fulani katika kupata mbuga hili, na tuweze kutengeneza conservancies ili wanyama wapate nafasi kubwa ya kutembea na kufanya kazi, na tena ile hali sasa ya kusema kwamba wanyama pia tuweze kufaidika katika wale wanyama. So unaona kama kutakuwa na improvement, faida kubwa ya kuweza kuona sasa wanyama wakiendelea kuongezeka na shida hiyo itaweza kupungua. Kaunti ikiweza ku budget vizuri na kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanasumbuliwa ama wanauliwa na wanyama wa mifugo yao ama mimea yao ya shamba inakuliwa na wanyama wa pori kama ndovu na hivyo vingine zote zimeweza kufaidika, wanaweza kufaidika na kulipwa na kufaidiwa na county government
Wataweza, kwa sababu saa hizi tukiangalia tayari kama ulivyozungumza, fedha nyingi zinatumika katika masuala ya ulipaji wa mishahara. Tuna miradi mingine mikubwa ya kufanya, manake si kupewa tu, kupewa kusimamia Amboseli inakuja na majukumu mengi pia makubwa.
kumanage.
Naam.
Ndio wataweza. Ukiangalia sasa hivi kaunti ya Narok hakuna yale mahitaji mengi ama shida kubwa ama ile conflict kubwa kama Kajiado. Kwa sababu gani? Wameweza kutenga kiasi fulani ya pesa ili waweze kusaidia na kufaidi kuweka wale wanaoathirika katika yale mambo ya wildlife, kufaidika. Kama mtu anaumizwa na mnyama wa pori anafaidika.
Naam.
Na kwa hivyo wakitenga kiasi fulani ya pesa kwa sababu ya mambo kama hayo watamanage.
Tutazuiaje mianya ya ufisadi? Maanake pia ni jambo ambalo limejitokeza sana katika kauli yako hapa, na pia kumekuwa na malalamishi ya ufisadi. Swala lingine ni kwamba pia baadhi ya kaunti sasa, kila kaunti inataka kupewa kama mlivyopewa. Tumeona Makueni nao pia wanalalamika kwamba wanataka kupewa 50% ya mgao ambao pia Taita Taveta inaenda kupata kutoka kwa mbuga za Tsavo East na Tsavo West.
Unajua ni kuweka tu ile structures, na kama seneti lazima tuweke sheria ambaye inaweza kuwa inasababisha ama inaweza kusuluhisha mambo kama hayo ya mianya kama hayo, pesa kama hiyo ikienda kupeanwa, structure iko namna gani, policy inawekwa namna gani, wanaweza kuwa watafanyia hiyo kazi hiyo pesa kwa njia gani, tunaweka zile percentages ya vile wanaweza kutumia. So hiyo ndio mikakati ambayo tunajaribu kufanya kama senator. Kama mimi senator wa Kajiado niko na mswada ambaye nimelete ili niweze kuangalia kwamba mambo kama hayo yameweza kufaidia, maana si kupeana tu pesa kwa counties, lakini hiyo pesa inatumika kwa njia gani?
Naam.
Tunataka kutumia hiyo pesa kwa njia ambaye kama ni wale ambao wanaathiriwa na wanyama wa pori inaenda kiasi gani? Kama ni mabarabara itaenda kiasi gani? Tuigawe hiyo pesa na tuweze kufuatilia katika ile percentages ambayo inatakikana. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo tunajaribu pia kuweka ili tuweze kusaidia rais, ili hasiwe tu ame announce ama ame pronounce himself kusema kwamba tunapeana hii pesa iende katika counties, ikuwe pia ni kitu ambaye counties governments na governors wanaenda kusema, oh yes, now imefika, wacha sasa tutengeneze kukula ama kulipa mishahara nayo, kufanyia developments zao zingine ama iende katika lazima tuweke katika percentages hizo pesa ili iweze kufikia wananchi.
Naam.
Tuangazie suala la kiangazi. Kajiado iliathirika pakubwa katika msimu wa kiangazi ambacho hakijawahi shuhudiwa humu nchini. Mikakati gani saa hizi inawekwa ili tusijipate katika hali ile ile ambayo ilikuwa inawalazimu hadi kaunti za Kajiado kununua nyasi ili kuja kuwapatia wafugaji?
Maybe kwa mambo ya mikakati huenda kuwa haitakuwa rahisi mimi kuelezea budget ile imewekwa vitu kama hiyo, maana katika ile implementation ya budget ni mambo ya governor hiyo. Lakini nataka kusema kwamba kiangazi imeathiri sana Kajiado sana, mpaka hata sasa hivi kuna watoto ambaye hawajaenda shule.
Naam.
Nusu ya watoto, almost a half of watoto wa high school hawajaenda shule muhula uliopita, na kwa sababu wazazi hawana school fees ya kuwapeleka wale watoto shule. Watu wanakaa njaa kwa sababu ya kutokuwa na kitu ya kuuza, maana unakuta kwamba familia ilikuwa inategemea mbuzi, ng'ombe ili wapate chakula, wapate kitu ya kupeleka kwa soko na kuuza na kununua chakula. So unapata kwamba wameathirika sana. Familia ilikuwa na ng'ombe zaidi ya 50, 100, 500, hawana saizi chochote. So inapata kwamba ina nafasi nzuri ya county government na governor wa Kajiado, Machakos na hayo kaunti zingine ambaye zimeathiriwa na kiangazi ambayo we are bordering ile
Tunapakana nazo.
tunapakana nazo, waweze kuangazia mambo ya kiangazi kwa kirefu, sababu haya ni maneno ambayo tunataka kuangalia kwamba watu wetu wasilale njaa, watoto waende shule, kwa sababu ya mambo ya kiangazi. So naona kama lazima waweke katika budget ile ya supplementary budget kwamba pesa ambayo ulikuwa tuweke katika El Nino, ilikuwa na expect mambo ya El Nino, sasa waweke katika mambo ya kiangazi, sababu hiyo kiangazi saizi bado iko mingi na hatuna El Nino. Naona kana kama hakuna.
Inaonekana kama kuna na vipi ambavyo na kando na masuala hayo Oloitoktok pia inaweza fanyiwa nini?
Hakuna, inaonekana kama hakuna. Imekataa kunyesha.
Maanake ni moja ambayo ilikuwa linazalisha chakula sana, lakini sasa hivi inaonekana chakula katika eneo hilo ni kutoka upande wa Tanzania, upande wa Kenya ambao ni Kajiado, mambo yamepungua.
Yamepungua kwa sababu lakini nataka kusema asante kwa sababu ya serikali ya Kenya Kwanza. Tuko na pesa ambayo imetengwa kwa mambo ya irrigation. Na tumeangazia pande ya Loitoktok, maana tuko na chemchemi za maji. Mambo ya irrigation inaweza fanyika kwa urahisi, na katika hii budget sasa hivi tuko na zaidi ya 300 million ili iweze kuwekwa katika sehemu hiyo ya hizi zile sehemu ambayo kuna chemchemi za maji. Kwa hivyo huenda katika mwaka ingine moja inakuja, serikali ya Kenya Kwanza imeangazia sehemu hiyo na pande ya Mungurumani, pande ya Magadi, sababu ya mambo ya hizo chemchemi za maji. So tuna mpangilio mwafaka ya kuhakikisha.